Nimekuwa hapa kupokea taarifa ya zoezi la ulipaji fidia kwa wananchi wa hapa Wazo wa maeneo ya Chui, Chatembo, ambao walivamia eneo la Wazo la kiwanda, na baada ya kuvamia kiwanda walienda mahakamani, Mahakama Kuu wakapata haki kwamba ni wamiliki halali, na mahakama ikathibitisha wananchi 4070 ni wavamizi katika eneo la kiwanda. Kwa hiyo ikawa kiwanda cha Wazo kikazie hukumu na wananchi 4070 waondolewe. Ndipo wananchi hawa walipoiangukia serikali. Walijua kabisa kwamba mahakamani wameshashindwa, wakaiangukia serikali, wakaomba kwamba serikali ikae na mmiliki wa kiwanda cha Wazo na wananchi waone namna ambavyo mgogoro huu unaweza kuisha kwa njia ya kibinadamu ya huruma na busara. Serikali ilipokea na inathamini wananchi wake pamoja na makosa walioyafanya, lakini katika jicho la huruma na busara serikali ilishawishi kiwanda cha Wazo kuwa kwa eneo lililokuwa limevamiwa na watu 4070, eneo hili sasa lirasimishwe ili watu hawa wasitoke na mchakato wa kulipa fidia ufanyike. Alikuja Mheshimiwa Lukuvi akatoa msimamo wa serikali wa kumaliza mgogoro huo, kwamba mgogoro umeisha kwa makubaliano, wananchi watalipa fidia kiwanda cha Wazo. Kila aliye katika eneo lake kwa square mita zake atalipa fidia. Mchakato wa fidia ulianza kwanza kutokana na soko la ardhi lililopo, ni kwamba kwa hapa Wazo bei ya kwanza ilikuwa 40,000 kwa square mita. Waliomba nafuu, serikali ilikaa na mmiliki, hatimaye kikaamuliwa kiwango cha shilingi 6,419. Kwa maeneo haya ukilinganisha na migogoro tuliyomaliza, kwa Somji wanalipa 8,000, Nyakasange wanalipa 8,000, kule Mabwepande. Kwa hapa Wazo ilitakiwa kuwa kubwa zaidi, lakini kwa busara na huruma ya serikali tulimshawishi mwekezaji, amekubali 6,419. Cha kusikitisha, pamoja na nia nzuri ya serikali kuwakumbatia hawa wananchi kwa jicho la huruma, bado mwamko wa kulipa ni mdogo. Katika wananchi 4070 waliolipa fedha kwa kiwango ambao wanatakiwa wapewe na hati ni watu 39, ni sawa na asilimia 9, ni ndogo mno. Na katika hapo kuna watu 150 wamelipa kiwango cha kupata hati na sio fidia ya kukaa katika eneo hilo, na watu 3881 hawa hawataki kabisa kulipa. Ndo lugha, kwa sababu hawapo katika waliolipa nusu au waliolipa kabisa. Hawa hawajataka hata kupokea hiyo invoice wanaotakiwa kulipa. Katika hali kama hii tunafanyaje? Tutatoa mwezi mmoja, kila mtu ambaye hajapewa ankara apewe ankara na apewe kwa dispatch.
Kila mwananchi katika hawa 3881 apewe ankara ya kulipa kwa dispatch. Kwa katibu tawala, mkurugenzi, muandae kila mtu orodha ya majina, ili buku lipo la watu wote. Anaandaliwa ankara yake, anakabidhiwa, anasaini. Na asiyetaka kupokea pia aseme hataki. Mwezi mmoja, maana imeshakuwa sasa zaidi ya miezi 8-9. Natoa tena mwezi mmoja. Kufika tarehe 30 mwezi wa 10, serikali inajitoa katika dhamana ya kuwadhamini hao wananchi, kwa sababu ile nia nzuri ya serikali wao hawaioni, wao wameamua kukaa kimya. Serikali itajitoa katika dhamana hiyo na tutarudisha orodha ya majina ya watu waliolipa tu, na ambao hawajalipa tutawakabidhi kiwanda cha Wazo waendelee na utekelezaji wa hukumu. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 11, kama mtu ukupokea ankara hukulipa tarehe 1 mwezi wa 11, maana yake serikali itakuwa haina dhamana na wewe katika makubaliano haya ambayo yamefanyika kwa njia ya busara. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Wazo, moja, angalia nafsi yako, usishawishiwe na mtu. Ukiondoshwa unaondoka wewe na kaya yako, ukibaki unabaki wewe na kaya yako. Niwapongeze sana wananchi hawa 39 waliolipa na wanasubiri hati, na maelekezo yetu ni kwamba watapatiwa hati zao, na mimi nitakuja kuhakikisha wale waliolipia wanapata hati yao, hati zao. La pili, kuna wananchi wapya wanaovamia maeneo mengine mapya la jeshi na Wazo. Nyie kesi yenu ni tofauti kabisa na hawa, nyie mnatakiwa kuondoka, kwa sababu tulishatangaza mara tatu kwamba hakuna uvamizi mpya. Tumalize swala la hawa 4070. Lingine ambalo wananchi hamlijui, kiasi mnaotakiwa kulipa ni kidogo. Kiwanda cha Wazo kwa mipango yake, eneo lililovamiwa, wanataraji kuwa na malighafi ya kuendesha kiwanda hiki miaka 10. Faida ya kutumia material hapa ni kubwa kuliko wananchi wale. Yaani ile mtakaolipa, fedha mtakaolipa ni ndogo kuliko uzalishaji. Lakini hiyo ndio ilikuwa busara, kwamba hawa watalazimika kutafuta eneo lingine la kutafuta malighafi ambao pale wangeyapata kwa miaka 10, lakini wanachokipata ni kidogo, na kukipata kidogo ni kutokana na busara ya serikali na utu na jicho la hekima kwamba wananchi hawa wabaki. Sasa msitulazimishe kufika mahali ambapo serikali itajitoa na wananchi mtapata matatizo. Niwaombe sana, haya tuliyokubaliana na serikali na mmiliki, na wewe mvamizi uliovamia ambaye serikali imeenda kukusaidia, lipa. Lipa. Tarehe 1 mwezi wa 11, naomba iandikwe mahali popote, ni tarehe ambayo nyie mtabaki na kiwanda na Makoti Broker kutekelezwa kwa hukumu. Sisi dhamana hiyo tutakuwa tumejivua.